تقدم تقدم تقدم.
Dokta, kumekuwa na utitiri, naweza kusema namna hiyo, wa waganga, sijui ni waiteje, wa kienyeji ama vipi, ambao wanajiita kwamba wanatibu magonjwa mbalimbali, hasa ugonjwa wa ukimwi. Hili unalitizamaje wewe ukiwa kama mtafiti wa dawa ya VVU?
Si ukimwi tu, maradhi mengi umekuwa na utitiri mkubwa, na hili linafanya heshima ya tafiti nyingi bora kupungua nguvu yake na thamani yake, kwa sababu bahari hii kisha imechafuka kwa kiwango kikubwa. Lakini hawa wote ni watu wanaharakati au ni watu wanatafuta namna gani wanaweza wakafanikiwa. Lakini kitu cha msingi ni kuwakumbusha ndugu zetu hawa, ni lazima wawe wanajua wanachokifanya ili kuweza kulinda heshima zao. Unapokuwa unazungumza kitu ambacho huna uhakika nacho au kifahamu vizuri, jua heshima yako iko siku itapotea. Kulijenga jina ni kazi kubwa sana, ila kulibomoa jina lako ni kazi rahisi mno, na kulirudisha tena pale sehemu ilipo ni ngumu sana. Kwa hiyo kwanza ningewasihi, lazima mtu ajijue kuwa heshima yake ina thamani kubwa, yani ule utu wake una thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni ukosefu wa utaratibu. Ukosefu wa utaratibu umepelekea kuwa na wimbi kubwa la watu ambao nao wanajihusisha na masuala ya afya. Hata kama ukitizama 60% ya takwimu ni watu wanatumia dawa ya asili kuliko dawa za kimagharibi kwa sasa, ni 60%. Na dawa za asili ndio zinaotengeneza dawa zenye mfumo unaonekana ni wa kizungu. Hili jambo lazima watu waelewe. Sasa mtu anaamua kuhangaika. Sasa picha hii inafanya watu wajitokeze kuwa wengi wao wanatibu magonjwa fulani ili kukabiliana na udhaifu uliobobea katika mataifa ya bara la Afrika. Udhaifu uliobobea ni huu kuto gharama za matibabu kuwa juu. Kama kumuona Mtanzania mwenzako aliosoma kwa pesa walipa kodi unamgharamia 15,000, matokeo yake ni nini? Mshahara 150,000 au 200,000. Piga hesabu nauli ya kwenda kazini, kwenda na kurudi. Piga hesabu hela ya kula, hujafua, kumwona daktari 15,000. Maisha yako yatakuwaje? Sasa utaposikia kuna dawa fulani inatibu jambo fulani shilingi 5,000, kwako ni nafuu, lazima ukanunue hii. Kwa unapokwenda kununua hii na mwingine kaona wewe unafanya hivyo, na yeye anatafuta dawa, na yeye anatengeneza, anajua atauza, soko lipo. Kwa hiyo tafiti zinakuwa hazipo kutokana na ukosefu wa taratibu. Na unapopeleka tafiti yako wewe kama wewe unapopeleka tafiti kwenye sehemu husika, unakuta na vikwazo vingi. Kwa tafiti nyingi za Waafrika hazifanikiwi kwa kuogopa kuibiwa na wale wanaojiita wataalamu. Mtu unajiita mtaalamu, huna ulichovumbua. Unajiita mtaalamu, huna unachokifanya kwa kusaidia jamii yako. Unachojua wewe ni kuongea Kiingereza na unajiita mtaalamu. Hili ni tatizo ambalo liko bara la Afrika. Ndio maana nasema sijaona Mtanzania akijisifu kwa kuongea Kichina. Na wametusaidia sana, wametusaidia hata simu ambazo unaweza ukawasha usiku ukatandika na ukalala. Nafikiri huyu ndio alikuwa rafiki bora kwa sababu ametusaidia simu ina TV. Wazee wangu kule kijijini, siku moja nimeenda anawapandisha nini antena, ananionyesha ITV kwenye simu 60,000. Kwa hapo hapo kapata TV, hapo hapo kapata mawasiliano na mambo yake mengine yanakwenda hapo hapo. Nafikiri huyu alikuwa rafiki bora sana kwa sababu amewezesha hata wale wasiokuwa na uwezo wa kuona kitu fulani wakione, hata kama vinaitwa vitu vya Kichina. Lakini sio Kichina tu, hata Kijerumani. Sijamsikia Mtanzania wa kiongozi wa serikali wa nchi yangu hii akijinasibu kwa Kijerumani.
Au hawa jamaa zetu wa ujamaa ambao wakina watu wa Korea, mabingwa wa ujamaa, ambao sisi zamani sera yetu ilikuwa ni ujamaa. Sasa hii yote inaonyesha ni namna gani tunapenda kujifariji na tunashindwa kuweka mikakati madhubuti, tunashindwa kupata mafanikio.
Dokta, umezungumzia swala moja la ambalo kihakika limekithiri hasa Afrika na Afrika kwa Tanzania, swala la kuuza dawa misikitini uligusia kidogo, lakini naliona mimi ni tatizo kwa sababu unakuta dawa baada ya swala, hasa Ijumaa, baada ya swala unakuta mtu katandaza dawa pale anawauzia Waislamu, na bila wale Waislamu bila kujua ama kujali kwamba zimefanyiwa tafiti, ni kweli ni dawa zinatibu matatizo ambayo wanaelezwa na yule mtaalamu. Hili unafikiri huku tunakokwenda inakuwaje kwa hili?
Huko tunapokwenda tunazidi kupata picha kama viongozi tuliokuwa nao wameshindwa kufanya wajibu wao. Wajibu wao umepotea. Lakini sio hilo tu, unazidi kutudhalilisha, kutuweka katika kundi ambalo mambo yetu ni ya kipuuzi puuzi tu. Dawa haiwezi kauzwa barabarani. Kitu kinachonusuru afya ya mtu. Maisha ya mtu ni bora kuliko pesa. Unaweza kuwa na mabilioni ya pesa lakini afya yako ni mgogoro. Inatafutwa dawa ya kunusuru maisha yako. Haiwezi ikatandikwa kwenye jamvi. Ule ni uhuni wa hali ya juu sana. Lakini wanaosimamia hao ni wakina nani na wako wapi? Kwa viongozi wa dini hili hawajalikemea, aidha kwa manufaa yao binafsi au kwa kitu gani, hatuwezi kujua. Kwa hiyo badala ya kufikia katika malengo tunajifariji. Tatizo la sisi waumini wa Kiislamu tunapenda sana kujifariji. Ndio maana mimi namwombea sana dua aliyotuletea TV Africa, amefikiri vyema. Ni hatua moja muhimu. Lakini hatua ya pili zaidi ni afya. Afya lazima iwe bora. Leo utaugua, hatuna pa kupeleka kwa sababu hatuna hospitali nzuri. Lazima tujue ni namna gani tunaweza tukalisaidia figo lisipandishe sumu yake kwenye damu. Lazima tuangalie namna gani tunaweza tukalifanya figo lisizalishe gesi likaenda kufanya moyo uwe mkubwa. Lazima tujue namna gani tunaweza tukaufanya moyo kama una maji, maji yakauke. Namna gani tunaweza kufanya moyo ukarudi katika asili yake. Maki moyo ni msuli, ni mishipa. Lazima irudi katika asili yake. Kama tunatarajia kuuza dawa katika barabara zifanye hivyo, tunarudi nyuma sana. Na ndio maana mimi nashangaa, mimi juzi nilikuwa Arabuni, haukuti dawa hizi ambazo tunauza misikitini. Ni kitu ambacho cha ajabu sana. Na wale ndio tunaita Waislamu wenzetu ambao tunaongea lugha moja, tuna ibada yetu ni moja. Sasa suna hii ni bara la Afrika. Kwa nini suna hii sianzii kwao alafu ikafata Afrika? Sasa ni viongozi wa dini kupenda kujifariji, kuto kuzungumzia uasilia. Na uasilia ni lazima. Leo tuna TV, kesho tuwe na hospitali nzuri ya afya ambayo shehe wetu akiumwa tutampeleka pale. Leo shehe akiugua tunampeleka wapi? Sijui Kenya, sijui Uganda, sijui Rwanda na kadhalika, lakini Dar es Salaam tunampeleka wapi? Tanzania.
Kihakika ni hakuna. Dokta, kwa kumalizia, kwa kifupi, hitimisho lako, ushauri wako, wito wako kwa watu kupata maradhi na kukimbilia moja kwa moja katika dhana ya kutupiwa jini, ushauri wako ni upi kwa kuhitimisha kwa leo?
Ushauri wangu, lazima tufanye tunachojua na tujue tunachofanya katika swala la afya. Tukifanya hivyo tutaondokana na dhana za kusema tumerogwa au tumetupiwa jini au kinachotusibu ni kitu fulani. Mimi nafikiri tukijua tunachofanya tutapiga hatua katika kila sekta. Kwa ushauri wangu kwa wapenzi watazamaji wa TV Africa, Africa TV, ni vyema watu wakajua wanachofanya na wafanye wanachojua ili kuondokana na dhana. Naam.
Asante sana Dokta, na nakushukuru sana kwa kuweza kushiriki nasi katika kipindi chetu hiki cha Jitambue. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, hadi kufikia hapo kwa siku nzuri ya leo hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Jitambue, kipindi ambacho kihakika kinaangazia masuala mbalimbali hasa yahusuyo afya. Na leo hii Dr. Rashid Msigwa ambaye huyu ni mtafiti wa dawa ya VVU nchini Tanzania alikuwa akizungumzia mahusiano ya majini na VVU kuhusiana na mtu kuugua VVU akiweka dhana kwamba ametupiwa jini. Hiyo ndo mada kubwa ambayo leo hii alikuwa akizungumza. Kihakika mimi naitwa Juma Bakari Kinanguka, hatuna la ziada hadi mara nyingine, niseme wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم تقدم تقدم.